Sana. Nashukuru Mungu kwamba nakwambia kila mtihani ukifaulu shangilia, lakini kama niko darasa la kwanza nikishangilia mtihani wangu, wewe wala saba utasema hata moja jumlisha moja amepata, naona raha, lakini si ndio level yangu jamani. Kwa hiyo mimi ushuhuda wangu ni kwamba nimepata t-shirt kutoka BF Suma Tanzania. Na hii t-shirt mnayo, hebu waona, si akafikiri sina, ninayo. Kwa hiyo mimi nashukuru nimepata t-shirt na kofia hii kutoka BF Suma Tanzania. Yaani sijui kama mnaelewa, lakini
Tambua. BF Suma inakutambua kiongozi.
yaani haya material kwanza sijui wametoa nchi gani, sababu sijawahi shika t-shirt nzuri kama hii.
Safi sana.
Material yake mazuri sana. Hebu gusa kwanza hii. Unaona? Ah, basi inatosha. Jamani, naomba tumshukuru Mungu kwa hilo. Lakini kwa ujumla kwamba mimi nina tabia moja. Usiposhukuru jambo dogo, usitegemee kubwa litakuja. Tena sio ushukuru kinafiki, shukuru kwa moyo mweupe kabisa. Yaani mimi nilivyoona hivyo katika ulimwengu wa roho niliona kuna siku wataandika jina hili hili na ID hii hii, watasema nimeshinda gari.
Wow.
Siku wataandika tena watasema nimeshinda nini?
Safari.
Nyumba. Kwa hiyo au nimeshinda safari. Vyote hivyo naamini vitakuwa. Kwa huo ni mwanzo. Hebu hicho ulichokipata awali, tumshukuru Mungu kwa hicho. Si tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Lakini kwa nini wamenipa hiyo t-shirt? Sikutaka jambo zuri nililolisikia liishie peke yangu.
Ndio.
Wamenipa t-shirt kwa sababu nilichokiona kizuri nawaambia na wengine. Sasa na wewe ambaye unaona hili jambo ni zuri, usiishie wewe, waambie wa kutosha. Yaani nikiangalia hivi naona mkinitoa tu mtu kwa mtu, sema man to man.
Man to man.
Yaani hata kama anajua mwambie. Kuna mwingine nikamwambia akasema mimi ndio nilikuwa BF Suma siku zote, si nikamwambia tulia kidogo. Ulikuwa mimi nipo. Kwa hiyo mimi na habari mpya, wewe unaanza zamani, naomba tuishie hapo. Kwa nini nimesema hicho kitu? Utakutana na mtu alishindwa yeye, sio BF Suma walishindwa.
Eh, t-shirt ya mama.
Sasa kama alishindwa yeye, wewe unafikiri atakupa habari njema?
Hapana.
Basi ukikutana na mtu aina hiyo, achana naye, tafuta ambaye hajui hiyo habari. Maana ni wengi sana. Na katika kutoa hiyo taarifa nimekutana na watu wawili tu wanaifahamu. Lakini licha ya kwamba wanaifahamu, wakasema ila bidhaa zao ni nzuri sana.
Anazikubali. Sana.
Yaani wote bidhaa zao walizipongeza. Ila walieleza walivyoeleza wao, na mimi yale huwa siyasikii na sikuyakalili. Mimi naeleza ninachokiona mimi ni kizuri sana. Asante.